Wahindi, Waarabu wana kitu kinaitwa family business.
Yes.
Huyu binti anakwambia tokea yuko mdogo alikuwa anaenda kazini kwa baba yake kutoka shule fanya nini, lakini sisi Waswahili iko kitu hatuna kabisa. Baba yani wewe baba huyu, baba wewe jua tu baba mfanya biashara, lakini hutaki kujua biashara ya baba. Hem, tulizungumzie hilo.
Kwa familia nyingi za Kihindi kama hivyo, za Kiarabu, za Kiingereza pia, tumeona biashara za kifamilia zinakuwa zina mafanikio. Hiyo sio kitu ambacho kimetokea leo. Hicho kisu walinoa zamani sana, ndio kikafanikiwa kuwa kinakata hivyo toka zamani. Ukiangalia biashara nyingi za Kitanzania, nyingi zilizofeli ni ukileta ufamilia kwenye biashara.
Bwana we.
Unaona? Kwa hiyo tulete swala la culture kwenye hilo swala.
Bwana we.
Tusikopi tu kwamba Wahindi biashara zao wanarithishana.
Sasa subiri, mimi ni add up kitu kimoja.
Ongea.
Mzazi anaweza akawa na biashara nzuri ambayo ina run na yeye inamuingizia kipato kizuri ambao ameweza kuwasomesha watoto wake, kuwapeleka mpaka China au kuwapeleka mpaka Marekani.
Mpaka UK huko.
Lakini anamchukua mtoto anaenda kumsomesha kitu ambacho hata akirudi hapa anajua ajira haipati. Na yeye ni mfanya biashara na anajua ugumu wa biashara uko wapi.
Yeah.
Lakini sio kwamba amchukue mtoto akamsomeshe kitu ambacho akirudi hapa kitamsaidia mtoto na kitamsaidia na yeye pia. For example, Wahindi wengi wanachokifanya ni kwamba katika watoto wangu wanne naweza nikamsomesha mmoja akawa lawyer, mmoja akawa daktari, mmoja akawa accountant. Accountant yule yule ataajiriwa na kampuni ya
Kampuni yake ya
Kampuni ya baba.
yule baba, na lawyer yule yule ataajiriwa na kampuni.
kwake,
Ya baba.
Kwa hiyo kuna cost hapo ambazo yule mzazi ameziepuka tu, na dokta wa familia.
Na huyo dokta naye anakuwa dokta familia vile vile.
familia,
Kwa hiyo unakuta hata yale maradhi nini, kuna siri nyingi ambazo zinakuwa ziko ndani ya familia which makes the family grow.
Hazitoki nje.
Yaani kuna ile kwamba tunakaa kwenye kikao, bwana sasa hivi watoto wamefika umri fulani, je, tunawapa maisha gani?
Unatoa utoi.
Ah, story. Yeah.